Tuelekee kule mkoani Songea ambako tunaweza kwamba tofauti zinazoendelea baina ya afisa elimu shule za msingi wilaya ya Songea na mkurugenzi wa manispaa ya Songea zinaelezwa ya kwamba ni chanzo baadhi ya walimu kugomea kuripoti katika vituo vyao vipya vya kazi, huku baadhi yao katika shule hizo zikiwa hazina mkuu wa shule na zingine zikiwa na wakuu wa shule wawili. Taarifa zaidi na Mawazo Mwaijengo.
Ni zoezi la msawazo kwa walimu nchi nzima linaendelea, lakini kwa wilaya ya Songea hali imekuwa tofauti baada ya baadhi ya walimu kugomea kuripoti katika vituo vyao vya kazi vipya, huku chanzo kikitajwa kuwa ni mvutano uliopo kati ya afisa elimu shule za msingi na mkurugenzi wa manispaa ya Songea.
Naambiwa kwamba kuna baadhi ya walimu mkurugenzi ameagiza kwamba wasiende shule zile walizopangiwa na amewaagiza kwa mdomo. Sasa hilo ndio lililoleta utata. Sasa wengine, yule aliyetakiwa kupelekwa kwenye sehemu ile ameenda, na yule aliyetakiwa kuondoka aende sehemu nyingine hajaenda. Kwa hiyo kumekuwa na mkanganyiko huo.
Maelezo hayo kutoka kwa afisa elimu yanatajwa kuwa ni majungu. Wakati huo huo, mkurugenzi wa manispaa hii akigomea kata kata kulizungumzia jambo hilo kwa madai kuwa hafahamu kitu chochote.
Sasa majungu utayaweza? Hayo ni majungu.
Sasa ili kuthibitisha kwamba hayo ni majungu, wewe ndio ulitakiwa ulitolee ufafanuzi, kwa maana ya kwamba
Ufafanuzi gani? Ngoja nikaangalie sasa. Mimi Nongwa
kuna shule ambayo sasa hivi imekosa mwalimu mkuu baada ya yule mwalimu aliyokuwepo kuhamia shule ambayo amehamishiwa.
sina taarifa mpaka sasa, kwa kweli sina.
Una taarifa? Lakini kuna shule nyingine vile vile ina walimu wakuu wawili baada ya mmoja huyo kukataa kuondoka.
Ndio
Hiyo pia una taarifa?
nasema sina, ngoja nifuatilie.
Mkuu wa wilaya hii ya Songea Pololeto Kamando, baada ya kuona hali hii ikiendelea na watumishi kubaki na sitofahamu, ameamua kumwita afisa elimu na mkurugenzi wa manispaa hii ya Songea, na haya ni majibu baada ya mazungumzo nao.
Sasa baada ya mimi kukaa nao hapa, ilionekana kabisa afisa elimu alikuwa amemshirikisha kaimu mkurugenzi ambaye kimsingi ndio aliyekuwepo ofisini kwa wakati ule juu ya uhamisho wa walimu, na kaimu mkurugenzi aliridhia. Kwa hiyo inaonekana mkurugenzi baada ya kurudi ofisini hakupata taarifa kutoka kwa aliyemwachia ofisi au hata kupata taarifa kutoka kwa afisa elimu mwenyewe ili aweze kuchukua hatua. Ndio maana nimewaelekeza sasa waweze kwenda kulimaliza kwa siku ya leo ili walimu waweze kuendelea sasa kwenye vituo vyao vipya kwa wale ambao wamehamishwa na kuendelea kutekeleza majukumu yao.
Kutoka katika ofisi hizi hapa Songea mjini, mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam News, Ruvuma.